Kwingineko, waziri mpya wa utalii Daktari Alfred Mutua ameahidi kufanyia marekebisho sekta ya utalii nchini kwa kuangazia vivutio vya utalii vilivyoko katika kaunti tofauti nchini. Akizungumza wakati wa kupokea hatamu za uongozi wa wizara hiyo kutoka kwa Waziri Penina Malonza anayeelekea kwenye Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mutua amesema kwamba mabadiliko ya sera za uuzaji wa utalii nchini yatasaidia kuimarisha sekta hiyo na kutoa nafasi za ajira kwa vijana wengi.
Something to offer. And one of the things, first thing that I'll do is I want to visit all county governments. I want to sit down with governors. I want to map out their attractions. People can't just come here, see animals, go to the beach, see animals and leave. They need to go to our counties. We need to have tourist sites in all our counties so that they can make money. We need tourists to be going there because we want to draw circuits. You've already started. Draw circuits that are specific to counties so that a tourist leaves Europe, leaves Japan to come here knowing where they are going. And they'll come here, they'll go to Murang'a, they'll go to Homa Bay, they'll go to Turkana, they'll go to Machakos, they'll go to Garissa for something. And they'll go to, we'll promote. You know, we are number one now in terms of, our president brought up the image of us being able to lead the world in climate change. We are at 93% renewable energy. Let people kwa kuja hapa, tuwaingize kwa ndege na kwa basi na kwa gari, waende wakaone pale ile hiyo renewable energy ya waone na macho yao wenyewe hiyo wind ikifanya namna hiyo, waone geothermal. Wengine wajaona geothermal in their lives, waone, wapige picha, wa pause kidogo. You know, I went to a geothermal site in Yellowstone National Park. You know, where people stand there and take pictures and tell guys, tupeleke watu hapo wapige picha, waache pesa hapa.